Ambayo ni ya tarehe 7 mwezi Disemba mwaka 2024. Karibu kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 kamili masaa ya Afrika ya Mashariki. Mpenzi mtazamaji, nipo ange kukujuza taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, lakini kwanza tunapokea kiamsha hamu. Rais Ruto awarai viongozi wa Afrika Mashariki kumuunga mkono Raila Odinga anapowania kuwa mwenyekiti wa AUC.
Midst, we have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level.
Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa apinga madai kuwa walishurutishwa kutia saini kandarasi kununua vifaa vya matibabu na serikali kuu.
We signed for free for service medical equipment ambazo zitasaidiana pakubwa kwa shughuli ya kuhakikisha universal health coverage fikia kila mwananchi.
Bima ya SHA yatarajiwa kuwasaidia wanaokabiliana na msongo wa mawazo.
Anybody out there who could be having mental health illness should be able to come out and seek medical attention. Register with the Social Health Authority.
Na tutakujuza jinsi mila na tamaduni zinaaminika kuchangia pakubwa wajane kudhulumiwa Siaya.
The widows are faced with the sexual violations due to the retrogressive traditions that target the women once their husbands die.
Naam, karibu ni kupashe taarifa hizi kwa kina. Jina langu ni Fredrick Wambua, tunaye mfasiri kwenye lugha ya ishara na ambaye ni Caroline Nyambura. Mpenzi mtazamaji, kumbuka ya kwamba una fursa ya kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, ukitupata mbashara pia kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Tuma arafa yako nami nipo ange kuweza kuisoma, lakini kwanza tupokee taarifa ifuatayo. Rais William Ruto amewarai viongozi na wananchi wa mataifa ya Afrika Mashariki kumuunga mkono Raila Odinga katika azima yake ya uwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa mashindano ya wabunge wa mataifa ya Afrika Mashariki, Rais Ruto amedokeza kuwa kupitia Raila Odinga, Jumuiya ya Afrika Mashariki ina nafasi ya kuhusika moja kwa moja katika uongozi wa Afrika nzima, akiongeza kuwa Raila ana ujuzi ufaao kama kiongozi wa kujaza nafasi hiyo. James Mwangi na taarifa hile.
Huku mjadala wa wawaniaji wa wenyekiti wa Umoja wa Afrika ukitarajiwa kufanyika wiki ijayo, Rais William Ruto ameendelea kumpigia debe aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kama mgombeaji bora kuwania nafasi hiyo, akisisitiza umuhimu wa mataifa ya Afrika Mashariki kuungana katika kumsaidia Raila kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho.
In our midst, we have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga.
Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa mashindano ya wabunge wa mataifa ya Afrika Mashariki iliyoleta pamoja viongozi kutoka mataifa husika, Rais Ruto amewarai viongozi hao kuzingatia kumuunga mkono Raila Odinga, akisema kuwa hii ni nafasi murwa ya mataifa hayo kutoa kiongozi atakayeongoza Afrika nzima.
We have an opportunity as East Africans to produce the leadership of the Africa Union. This time round, it is the opportunity for East Africa to produce the chair of the Africa Union.
Aidha, Rais Ruto ameeleza umuhimu wa kuwepo kwa ushirikiano wa mataifa hayo katika sekta mbalimbali ili kujikuza kiuchumi, rais akieleza miradi anayonuia kuendeleza ikiwemo kuendeleza ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kuunganisha Kenya na mataifa ya Uganda, Rwanda na DRC Congo, Ili kurahisisha usafiri katika mataifa husika.
We have now agreed with Uganda, Rwanda and DRC that the standard gauge railway will be extended from Naivasha to Uganda, to Rwanda and to DRC. We have now agreed as East Africans that we are going to dual the road that connects Tanzania, Kenya, all the way to Malindi.
Rais amesifia kuwepo kwa mashindano ya wabunge wa mataifa ya Afrika Mashariki, akisema kuwa kupitia michezo mataifa hayo yanaendeleza ushirikiano, na ambapo pia kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais ameahidi kudumisha ushirikiano huo ili kuyakuza mataifa husika.
These games provide an excellent opportunity to strengthen our spirit of solidarity and deepen the bonds of friendship as neighbors and partners.
James Mwangi, Undugu TV.
Na tukisalia na masuala mazima ya spoti ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali inajitahidi kuhakikisha kuwa vijana wanapata nafasi za kukuza na kuboresha vipaji vyao ili kujiletea kipato na manufaa maishani mwao. Kindiki pia akisema riadha ni kiunganishi kikubwa cha taifa la Kenya pasipo misingi ya kikabila, hivyo inapaswa kupewa nafasi zaidi. Amezungumza haya katika mbio za Chepsaita, kaunti ya Uasin Gishu. Ni katika mbio za awamu ya pili za Chepsaita katika kaunti ya Uasin Gishu zilizowavutia wanariadha wachanga na pia wakongwe. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki akihudhuria na kushiriki mbio hizi akisema kuwa mbio na hafla za michezo ni nguzo kuu katika kuunganisha taifa la Kenya na pia kuleta utangamano pasipo misingi ya kisiasa wala ukabila, kwa hivyo zinapaswa kupewa nafasi zaidi.
Riadha ni kiunganisho kikubwa cha taifa letu la Kenya. It's a source of unity as a nation, kwa sababu riadha haina kabila, riadha haina dini, riadha inatuleta sisi zote pamoja.
Aidha, Kindiki amesema serikali kuu ina jukumu la kutengeneza mazingira bora ya kukuza na kuboresha vipaji vya vijana angalau waweze kupata nafasi za kujipatia kipato na kujinufaisha kwa njia zingine maishani.
Kwa hivyo tuko na kazi kubwa sana ya kufanya ya kulea vipawa hivi, na hii ni jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba watu wengi, sana sana vijana, watoto na watu ambao wanaweza saidiwa kidogo, wanaweza kufanikisha vipawa vyao, wakajiletea taaluma, wakajiletea hata ile kujitengenezea ile profession yao.
Plans within the Talanta Hela initiative is to support this kind of marathons, among others, including the Nairobi Marathon, you know, that is also sponsored by AK and a good number of them. And we are working with the AK as a ministry because, as you know, we work in sports sector, we work through the federations. And this is one of those events that is sponsored by the government of Kenya.
Wanariadha mashuhuri Eliud Kipchoge na Faith Kipyegon wamehamasisha wanariadha wanaoendelea kukua kuwa wanapohusiana ili wasije kujiingiza katika visa vya dhuluma za kijinsia.
Naweza acha athlete wakiwa na shida yoyote watoke, wajitokeze waseme, because venye tuko sahi ni kujiexpress. Kama unapitia shida uambie wenye wanaweza kukusaidia na utatoka kwa shida, lakini tukijiekelea wenyewe tunaweza end up kuwa na shida kubwa kubwa kama zenye zili happen, na tunakemea sana sana tuseme that haita happen tena.
This is really unfortunate scenario. I would actually urge the young ladies actually to focus well on sport, set their priorities right, get the right systems which are working, the right teamwork, team which is really working in a good way. You know, they say, you know, if you sleep with dogs, you will wake up tomorrow with fleas. And if you fly with eagles, you will actually fly high. So I'm really urging them to be with the right people, get the right mentors, get the right system, work on. Life actually is not, it's long and long and long. You can't finish life.
Ni mbio ambazo zimejizolea umaarufu zaidi kwa kuwajumuisha watu wa matabaka mbalimbali, wavulana kwa wasichana na pia vijana wa umri mdogo na pia wazee. Na tukiachia hayo ya spoti na kuangazia mengine ni kwamba gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amepinga madai kuwa walishurutishwa na serikali kuu kutia saini kandarasi ya ununuzi wa vifaa vya matibabu chini ya bima ya SHA. Barasa akisema kila gavana alitia saini kandarasi ile kwa hiari yake. Aidha, amemkashifu mkaguzi mkuu kutokana na ripoti iliyoibuka kuwa kaunti nyingi hazijakuwa zikitumia mgao wao wa pesa kwa maendeleo ya kaunti.
Tunajali sana maslahi ya wananchi haswa kwa shughuli ya afya. Kumekuwa na tetezi juzi ya kwamba ile mambo ya medical equipment, some of my colleagues walikuwa wanasema they're not aware. I want to confirm this afternoon ya kwamba it is our priority to make sure watu wetu in all the 47 counties wanapata shughuli ya matibabu, and we also have modern equipment. So we signed for free for service medical equipment ambazo zitasaidiana pakubwa kwa shughuli ya kuhakikisha universal health coverage fikia kila mwananchi. I want to call out the Office of the Controller of Budget. You're aware for the first quarter of this financial year, we delayed to receive funds from the National Treasury. The funds for the month of July, August, and September were received after the quarter has ended. We only received the June disbursement that was received in September. So it's very unfair for the control of budget kuanza kucheza sasa kusema ya kwamba governors are spending zero on development and yet the funds have not been received in the respective county accounts. I also want to call out the Office of the Controller of Budget. Please let other constitutional offices do their role in terms of audits. Wewe kazi yako is to approve requests and then the Auditor General will do his work. Don't start auditing requests before the money is spent. That is not your work. We want you to implement efficiency. We want you to automate the approval process.
Na kwingineko ni kwamba katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni, kunradhi, Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amewashauri Wakenya wanaokabiliana na msongo wa mawazo kujitokeza na wasije wakajificha kutokana na dhana potovu, akiongeza kuwa serikali imeweka swala la msongo wa mawazo kwenye bima ya afya ya SHA na mmoja akielekea katika hospitali yeyote ataweza kutibiwa akitumia bima hiyo ya afya.
When many people are having challenges because of sometimes childhood abuse, poverty, long-term ailments. There are many causes really of mental health. And the Ministry of Health has taken this to a higher level to ensure that we address these issues through creation of awareness to the communities, facilities. So too often mental health illness is dismissed as a spiritual failure or a moral weakness, and it leaves those who are affected it to suffer silently because nobody wants to talk about it. But let us be very clear that mental health is not weakness. It is a medical condition that must be attended to at any given time. And seeking help is not a shame. It is an act of courage. So anybody out there who could be having mental health illness should be able to come out and seek medical attention. Register with the Social Health Authority, and when you go to hospital, you will be treated. The injection of mental health into our insurance cover covers consultation, therapy sessions, medications, and even rehabilitation where necessary for managing the mental health conditions. So by leveraging on SHIF, we will reach A critical number of our population to ensure that people get healed and get healed when things are not too bad, when we have not gotten to the point of going suicidal.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya msongo wa mawazo inanipea fursa ya kuweza kuzamia. Nitachipuka na taarifa zaidi. Endelea kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Tuarifu unafuatilia taarifa hizi za Undugu Matukio ukiwa maeneo gani nchini. Usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Na karibu tena nikupashe taarifa zaidi. Shirika la Msalaba Mwekundu limetoa ufadhili kwa vijana ili kusaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo katika ukanda wa kati, Esther Chege, mpango huo wa ufadhili ambao kwa sasa unaendelezwa katika kaunti ya Kirinyaga unanuia kuwahusisha vijana katika kutafuta suluhu za mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo pia amefichua kuwa wanapania kuendeleza mpango huo katika kaunti zingine nchini.
So this is a project that we've been able to implement with the support from the British Red Cross. And what we are looking at is engaging the young in ensuring that we have a positive conversation under livelihoods and under climate action. So we have started small in Kirinyaga Central and looking forward to engaging other youths in Kirinyaga West, Kirinyaga East, and in Mwea. This is because we believe that change starts from a small point and it's able to spread to the bigger community. One of the things and one unique thing about this project is that we have also looked forward to including the youth with disabilities, ensuring that they are part of this program and we do not leave anyone behind.
And we are here today just to track the progress that has been made among the youth here in Kirinyaga. Yeah, looking at enabling youth for climate change. Yeah, just really looking at seeing them make practical steps towards implementing their climate actions. And good to see some good progress made. Good to see involvement of the youth in climate change activities, climate actions, and again basing it from the capacity building sessions that they have had previously on a very unique methodology called the Y Adapt, where that they're taken through an educational a methodology and seeing that they're actually putting what they have learned from those sessions into real practical action.
The vision that we have, tuko sure ya kwamba tukishikana vizuri na vijana wao wote ambao tuko nao na pia stakeholders wote ambao tutakuwa na pamoja nao na wenye tumekuwa tukiongea nao, na pia shukrani mingi kwa county commissioner, the sub county agricultural officers and everyone who has taken part in this.
Wazee wa jamii ya Wameru almaarufu Njuri Ncheke wamepinga muungano wa Gema kutumiwa kupiga siasa nchini, wakisema kuwa muungano huo uliundwa tu kwa manufaa ya kuunganisha jamii za Gikuyu, Wameru na pia Waembu kama mandugu, bali sio kupiga siasa. Aidha, wamekashifu wanaotumia nafasi hiyo kuitisha wananchi pesa ili kuwasajili kama wanachama kamili wa muungano huo.
Hatutaki wale watu wanasema Ngema, sijui Ngema, Ngema ndio tuko. Na Ngema ilikuwa wakati wa mkoloni na ndio iliundwa na babu zetu kama Mzee Jomo Kenyatta na wale wengine, lakini haikuwa chama cha siasa, ilikuwa kitu ya kutuleta pamoja kama mandugu. Na wale wanataka kuifanya iwe chama cha siasa waache, ama wakitaka waje watueleze vizuri kama wazee wa Njuri Ncheke, tujue wanataka kuunda nini. Hata nilisikia kuna mmoja leo alikuwa anaongea kwa redio, hata anasema watu waanze kujiandikisha na shilingi 100 ndio uwe memba wa Ngema. Memba wa Ngema namna gani? Na mimi kama Mmeru niko na kitambulisho na inaonyesha mimi ni Mmeru, ule mwingine ni Mwembu, kitambulisho yake inaonyesha hivyo, Mkikuyu inaonyesha vile mahali ametoka. Kwa hivyo tunaomba watu wasilete mtengano, watu watengane. Tunataka kuwe na amani, watu waungane pamoja.
Tuko kwa Njuri na wazee wa Njuri ni watu wanaheshimika, na yale maneno yanatoka kwa mdomo ya mzee wa Njuri ni ile maneno inaweza fuatiliwa, ni ile maneno iko na heshima, ni ile maneno ya kuheshimu viongozi wote kuanzia village manager, area manager kule kijijini mpaka His Excellency the President. Si tuko nyuma ya serikali yetu, hatuna hiyo maneno.
Yule anataka chama, sababu nasikia Mugambi alieleza mzuri ile tunatoa pesa ya kuregister 100, na mpaka ukitaka MP uombe na Ngema utatoa 100,000. Ngema ilikuwa ya kutafuta na tulipata.
Na serikali ya kaunti ya Narok imezindua basari ya milioni 400 na inayotarajiwa kuwafaidi wanafunzi 47,000. Akizindua uzinduzi wa basari ile, gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu amewashauri wabunge kutoka kaunti hiyo kuwasaidia wanafunzi wengine baada ya basari ya kaunti hiyo kuwasaidia wanafunzi hao. Inaaminika kuwa wanafunzi wote walionufaika wametoka katika kila kijiji cha kaunti hiyo.
Katatu ambayo mimi mmenichagua kama gavana wenyu, tumepeana 1.2 billion shilling kwa bursaries. Ina maana kwamba tumepeana pesa 1.2 billion shilling. Na hawa watoto ambao mnaona hapa ni watoto 300 ambayo wanapatanga full scholarship, wanalipwa kutoka form 1 mpaka form 4. Hawa watoto ni watoto 1600. Na tumeangalia sana sana sana, tukiangalia wale ambao wanafanya vizuri sana kwa shule. Wakati mwingi ni wale watoto ambayo wanatoka jamii ambayo hawajiwezi. Ndiposa sisi kama county government tulichukua jukumu, kila ward, kila polling station tumeenda kuangalia na tukajua ya kwamba hawa watoto hawataendelea kukaa nyumbani. Ndiposa mnaona ya kwamba tunalipa shule, I mean school fees yote. Furahi tuna launch hii bursary program. Tunapeana leo milioni 450, 450 million Kenya shilling. Tulikuwa na kilio kubwa kwa wazazi ya kwamba mara kwa mara hawana pesa ya kufunza watoto yao. Na mimi nataka niseme ya kwamba singependa kuona mtoto yoyote yule ambaye atawachwa nyumbani bila kwenda shule kwa sababu ati ya karo. Nimeuliza hawa wajumbe leo. Mimi nimepea watoto 70,000, 70,000 beneficiaries. Nimeambia ndawapea list. Niko na wabunge sita. Nitawapea list ya wale watoto ambao nimewapea.
Waziri wa Kilimo Dr. Andrew Muia Karanja ameongoza zoezi la kuwateua vijana 140 wenye ubunifu wa kilimo mjini Embu kama sehemu ya jitihada za serikali za kuleta mabadiliko katika sekta ya kilimo nchini. Dr. Karanja akisema kuwa uteuzi huu ni sehemu ya ajenda kuu ya serikali ya kutoa nafasi za ajira kwa vijana pamoja na kuongeza uzalishaji wa kilimo. Aidha, gavana wa kaunti ya Embu ametoa ahadi ya kuzidi kuwashika mkono ili waweze kutekeleza wajibu wao.
Ni hafla iliyowaleta viongozi na wakazi wa Embu ya kuzindua mpango wa vijana.
Watakaosaidia wakulima katika kukuza kilimo katika kaunti. Waziri wa Kilimo Dr. Andrew Mwihia Karanja amesema uteuzi huu ni sehemu ya ajenda kuu ya serikali ya kutoa nafasi za ajira kwa vijana pamoja na kuongeza uzalishaji wa kilimo katika maeneo ya vijijini. Vijana hawa ambao ni wanaume na wanawake watafanya kazi moja kwa moja na wakulima wa kimaeneo wakitoa msaada wa kitaalamu ili kuwasaidia kuwapa maarifa ya kuboresha kilimo na kuongeza uzalishaji.
Hii ni mpango ya serikali ambayo tunashirikiana na kaunti zote zetu ili tuboreshe mambo ya nyanjani extension, kwa sababu tunajua kaunti ina maofisa wameitwa hapa, umeona ni wachache, si wengi sana. Kwa hivyo serikali kuu na kaunti wanajumuika pamoja kusema ya kwamba wakulima wanahitaji huduma, wapewe mawaidha, wapewe mambo mengine ya vile wataimarisha biashara zao za kilimo, lakini lazima wawe na watu ambao wanashikilia, na hao ni hao agripreneurs, hao vijana wetu. Kwa kila ward hapa takuwa na watu 7. Hawa ni 140, watakuwa na watu 7 kwa kila ward, na ni Kenya mzima. Hii ni mpango ambao tumeanzisha ili tukijumuisha na counties tuimarishe mambo ya huduma kwa wakulima wetu.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire amebaini kuwa kuteuliwa kwa watu hao kutasaidia sana kukuza kilimo katika kaunti ya Embu. Mbarire akiahidi kuwa atazidi kuwashika mkono ili waweze kusaidia wakulima kuongeza uzalishaji.
We have 140 ambao sisi wenyewe tutakuwa tunawalipa. We will have capacity building. We will plan a good program for all of them across the county, and I'm sure with these people we will revolutionize agriculture in Embu County. Tunaanza nursery zetu katika every sub-county. We want to have a nursery ambao tutapanda all those fruit trees tuweze kupatia wakulima. Pia tulete kwa kina mama, group za kina mama wa vijana wapande, tuwanunulie, ndio tuweze kufikisha ile kiwango tunataka ya macadamia, ya avocado, ya mango, ndio tuweze kuwa na hiyo value addition kule mashamba.
Aidha, ameongeza kuwa sio mimea tu wanayoipanda na kuikuza, bali wanakuza mimea inayoleta vyakula na ambayo itasaidia kuleta pesa mifukoni mwa wakulima pia.
Watu mashamba wako nayo, maji ndio wanataka na tumeanza. Kwa hivyo pia waziri, kama kaunti tutakuwa tunaendelea kupatia wakulima wetu seedlings ndio wapande hiyo matunda, fruit trees. Hatutaki tu mti, tunataka mti ambao utakuletea mazao na ukuletee pesa kwa mfuko.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Namna kwenye taarifa ya funga kazi ni kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali yamejitokeza ili kupigania haki za wajane katika eneo la Ukwala, kaunti ya Siaya. Hii ni baada ya ongezeko la dhuluma za kijinsia haswa kwa wajane, ikisemekana kuwa mila za jamii zinachangia pakubwa wajane kudhulumiwa. Sasa mashirika haya yamesihi jamii kushirikiana na mashirika hayo ili kukomesha mila kama zile.
Issues that we're talking about today are around gender-based violence against widows, which is affecting our widows across the county. Issues around land rights, issues around property rights, issues around stigmatization, and issues around even physical violence, especially for widows in the village. And as much as we have continued to strengthen our campaigns and our advocacy, and also just mobilizing community members and even leaders to address widows' rights violation, but we are still realizing that there are some gaps. And looking at the situation, we are seeing that first of all, our local leaders, starting from our community resource persons like the officers who are in charge of law enforcement, they're not taking so much key enforcement towards addressing widows issues, because sometimes you find even follow-up mechanisms are still a problem, and also just helping the widows to access information is also still a gap.
One of it is the sexual Bit where the widows are faced with the sexual violations due to the retrogressive traditions that target the women once their husbands die. So that is why we were here today. We together with the other partners, we were here to just open their eyes as well as warn this community.
Hapo kitambo wajane walikuwa wanasumbuliwa sana. Hata sahii kuna wengine bado wako na hizo mila wanasumbua wajane. Unapata mjane maybe alikuwa town, mwanaume amekufa, amerudishwa nyumbani. Unapata mashemeji wanang'ang'ana kuchukua vitu za mjane. Na hizo vitu walitengeneza kama wako wawili. Ilikuwa ni mwanaume na mke. Mwanaume akikufa vitu zimebaki huwa ni ya mwanamke. Mwanamke akikufa vitu zimebaki huwa ni ya mwanaume. Unapata wanaingilia, wanachukua, wanaenda.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, kufikia hapo sina la ziada na tamatisha taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumamosi, na tuweze kupatana tena siku ya Jumatatu akitujalia Maulana. Nimekuwa wako Fredrick Wambua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Caroline Nyambura. Kwa heri.